Mungu anasema hao yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika kwa zile neema ambazo Allah atawapa. Siku ya Kiyama atawauliza waumini wakishakuwa peponi, mmeridhika na neema mlizopata? Waumini watasema wama lana ya rabbana, tuna nini tena ewe Bwana wetu, hata la nardha, ifike mahala katika neema kama hizi tusiridhike. Sisi ni watu wa aina gani? Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, pamoja na hivyo, mimi nataka kukupeni neema nyingine ambayo neema hiyo itakuwa bora kuliko hizo. Watasema neema gani tena hiyo? Atawaambia, basi mimi ninakuwa radhi na nyinyi, sitawaghadhibikia tena. Tayib, aya inaendelea, wa a'adda lahum jannatin, Mwenyezi Mungu amewaandalia mabustani, tajri min tahtiha, tajri min tahtiha al-anhar, chini ya mabustani hayo itakuwa inapita mito. Ay wa a'adda lahum fil akhirati jannatin tajri min tahti ashjariha wa qusuriha al-anhar khalidina fiha, maisha yao wakifika peponi ni maisha ya ukazi wa milele. Ay muqimina fiha min ghairi intihai, hakuna mwisho wa kuishi peponi, hakuna kuzeeka peponi, hakuna kuchoka peponi, hakuna kuumwa peponi, hakuna kwenda msalani peponi, hakuna kuzaa peponi, isipokuwa liko zile asbabu za kuzaa zipo. Watoto Mungu masha Allah, hurun inun kaamthali lu'lu'il maknun, Lakini hakuna tena kuzaa. Zile ayyamul hidh huko zitakuwa hakuna, hakuna joto huko, labda tutafute mafeni. Hakuna baridi huko, labda tupate umeme kama Ukraini. Hakuna tatizo hilo huko, ni maisha ya starehe, ni maisha ambayo Allah mwenyewe ndiyo anayejua uhakika wake. Kwa hivyo tujiandae, tupigane kupigana na nafsi zetu, tupigane kupigana na adui yetu sheitani, ili siku ya Kiyama tukaneemeke na maisha hayo ya milele. Allah anasema dhalika alfawzul azim, kupata kheri hizi, radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio makubwa. Ukirudi katika aya ya nyuma hapo iliyokuwa inawazungumza mabedui ambao walio na imani wenye kutoa sadaka wakafanya kurbati, mwisho wa ile aya imekuja inna Allaha ghafurur rahim. Taiona iko hivyo, lakini hii wasabiquna alawwaluna, mwisho wa aya imekuja dhalika alfawzul azim. Maana yake hapo kuna tofauti baina ya wale na hawa aliyowataja Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, maana yake kuna mambo Allah atawasamehe, lakini hawa aliyowataja wa pili Mwenyezi Mungu amesema dhalika alfawzu alazim, kwamba hawa sabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Hii aya inamalizia dhalika alfawzu alazim, ay dhalika huwa alfawz alladhi la fawza waraahu, hakuna mafanikio kinyume na mafanikio haya.
Qala, amesema mwanawazuoni katika tafsiri ya Al-Bahr, lamma bayyana ta'ala fadhaila al-a'rabi al-mu'minina bayyana hala haulai sabiqina, akabainisha pia hali ya hawa waliotangulia. Walakin shattana, lakini tofauti au mbali kabisa, ma baina athanaaini, baina ya hizi sifa mbili, baina ya sifa mbili hizi. Fahunaka, kule mwanzo, qala ala innaha qurbatun lahum, wa huna qal wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa hunaka, na kule khatama, amemalizia aya inna Allaha ghafurur rahim, wa huna, na hapa kwa asabiquna khatama, amemalizia aya kwa kusema dhalika alfawzul adhim. Ni vitu tofauti kabisa. Tumalizie wa mimman haulakum, na miongoni mwa walio pembekezoni mwenu. Wanazungumzwa watu wa Madina, minal a'rabi, katika watu wa nje ya mji, munafiquna, wako wanafiki. Ay wa mimman haulakum ya ahla almadina munafiquna minal a'rabi manaziluhum qaribatun min manazilikum, makazi yao yako karibu sana na makazi yenu. Lakini wa min ahli almadina, vile vile katika hao wakazi wenyewe wa Madina, munafiquna, nao vile vile ni wanafiki. Ay wa min ahli almadina, na katika baadhi ya watu wa Madina mjini, munafiquna, wapo vile vile wanafiki aidan. Ay maradu ala nifaqi, wamekwenda mno kama kwamba wamepata digirii ya kuwa wanafiki. Maradu ala nifaqi, ay maradu fi nifaqi, ay laju, wamezama fi nifaqi, wastamaru alaihi, wameendelea katika unafiki. Qala Ibn Abbasi maranu alaihi wathabatu minhum, wathabatu, na wakathibiti, minhum Ibnu Salul waljallasu wa Abu Amir Rahib, na huyu Abu Amir ambaye yeye huyu alitanasari akawa mnaswara. Baadaye alipokuja Bwana Mtume akaona nafasi yake na ukubwa wake ataukosa, nafasi hiyo itakwenda kwa Bwana Mtume. Yeye akahama Madina, alafu akawa anawasiliana na wanafiki wa Madina kupitia yeye, ndio ukajengwa msikiti ulioitwa Masjidu Dhirar. Huyu Abu Amir ili alete majeshi, alisema atakwenda kuchukua majeshi kwa Kisra, kwa nani, ili waje kumvamia Bwana Mtume wakitokea katika msikiti huu. Ndio ile aya ikasema wa irsadan liman haraba, ndio huyu Abu Amir. Hawa ni wanafiki ambao ni kindakindaki wa pale mjini Madina. La taalamuhum, anaambiwa Bwana Mtume, hawa wewe huwajui. La taalamuhum, wewe huwajui, wamekuzunguka hao, unashauriana nao hao. Nahnu naalamuhum, sisi tunawajua. Ai la taalamuhum anta ya Muhammad limaharatihim, kwa ule ubingwa walionao fi nifaqi. Kwa sababu anapowazungumza katika Suratul Munafiquna anamwambia mtume wake, in yaqulu, kama watasema, tasmaa liqauli, utavutika tu, inshaa nyingi zile, insha Allah, akipenda Allah, Mungu akijalia, Mungu si kama kweli wana Mungu hivyo, lakini wanakufunika wewe tu, au vijana wanasema wanakupiga kamba. In yaqulu tasmaa liqaulihim, sawa. Idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, namna walivovaa huna wasiwasi ya kuwa wewe hawa ni waumini, huna wasiwasi hiyo, sawa.
Thumma ittakhadhu aymanahum junna, mwisho kabisa wakaweka viapo ndiyo ngome ya kuwafanya wao waaminike. Wallahi wabillahi watallahi. Lakini kama alivyotuambia Mungu, viapo vyote hivyo yahalifuna lakum, wanakuwapieni nyinyi mpate kuwaamini kama maadamu wanaapa, hapana. Lakini hakuna chochote viapo hivyo wao wenyewe wala hawavipi hadhi, lakini wanajenga imani kutoka kwetu. Tunamaliza. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, Allah anasema wewe huwajui hao, nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Sanuadhibuhum marratain, wanafiki tutawaadhibu mara mbili hapa duniani kwanza tutawaadhibu, thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watakuja kuadhibiwa warejeshwe katika adhabu iliyokuwa kubwa ambayo ni adhabu ya siku ya Kiyama. Wa akharuna itarafu bidhunubihim, wengine wamekiri makosa. Khalatu amalan saliha, wamechanganya matendo mema. Wa akhara sayia, na mengine matendo maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, hawa Mwenyezi Mungu huenda akawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Imekuja katika hadithi, Mtume anasema niliota usiku wa leo kama nimechukuliwa na watu nikapelekwa pembekezoni pa mto. Pale pembekezoni pa mto akaletwa mtu sehemu, huyu mtu akawa na sehemu mbili, sehemu yake moja ikawa iko safi na nuru, sehemu yake moja ikawa iko chafu sana. Alafu wale watu wakamuingiza katika yale maji. Yule mtu alipoingia katika yale maji akatoka akiwa yuko msafi kabisa. Akasema huu ni mfano wa mtu ambaye anaingia katika nini? Katika ibada za swala, ambayo swala anaiswali mara tano katika kila siku. Mtume akapiga mfano wa ule mto unaopita mbele ya nyumba ya mtu, alafu huyo mtu akawa anakoga mara tano. Je, anaweza akabakia na taka mtu huyu? Hawezi kubaki na taka, lakini mtu anayeswaliki kweli kweli, mtu anayeamini swala ni ibada iliyotoka kwa Allah, mtu ambaye anaswali baada ya kuisoma hiyo swala. Katika Al-Ankabut anaeleza Mwenyezi Mungu faida ya swala inayoswaliwa na mtu aliyoisoma na kuijua. Anasema utuluma uhiya ilaika minal kitab, kwanza usome, alafu wa aqimi salata, ndio tena utekeleze ibada ya swala. Ikiwa swala utaiswali katika utaratibu huu, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikifata vile vipimo vyake yenyewe inakwambia usipite hapa, we unaswali, haifai kupita hapa. Usichukue hichi, wewe unaswali, hichi haifai uchukue. Usitukane, wewe unaswali, inakuwaje utukane? Usivae nguo hizi, wewe unaswali, utapoteza heshima yako. Ile swala yenyewe inakukataza, tanha anil fahshai wal munkar. Sasa kila mmoja wetu aiangalie swala yake, inamkataza kuongeza sifuri? Kama haimkatazi kuongeza sifuri, anakuja msikitini lakini hajaswali. Swala yake inamzuia asiseme uongo? Kama haijamzuia swala yake, maana yake swala aliyoizungumza Mungu hajaswali. Je, swala yake inamkataza zinaa? Je, swala yake inamkataza, inamkataza, inamkataza? Allah anatuambia balil insanu ala nafsihi, kila mmoja akajiangalie kati yetu. Kama swala yako mwalimu haijafikia hapo, maana yake wewe bado hujaswali, lakini ukiswali lazima swala yako ikukataze mambo machafu. Allahumma inna nas'aluka alhuda Wattuqa walafafa walghina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina al-batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.